Labda kwa kifupi tu nikusaidie kwamba haya mambo ya mpira, mchezo wa mpira ni kazi.
Ndio.
Kama vile fundi seremala, kama vile labda nani fundi viatu au anafanya shughuli zake zozote. Sasa wewe umeamua kuendesha maisha yako kupitia kwenye soka. Kwa hiyo soka nayo lina taratibu zake, taratibu za kwenye mpira ambazo zinatakiwa wewe kama mchezaji uwe nazo. Kwanza nidhamu, lazima uwe na nidhamu ya kutosha. Na nidhamu sio kwamba unamwambia mtu shikamoo mzee, sijui nini, hiyo sio nidhamu. Nidhamu tunachotaka kwamba unaambiwa jambo hili fanya, ili usifanye. Wachani mbali na Mwenyezi Mungu alichotupa binadamu, kwamba tunakwenda duniani, kuna jambo la ibada, mfanye, sijifanye hichi, hichi usifanye, hichi fanye. Sasa kwenye mpira nako lazima ujue unatakiwa vitu gani vya kufanya. Sasa mpira kwanza kabisa unategemea uzima wako, afya yako ikoje. Sasa tunza afya yako, usikae tu mpaka usiku unalala saa 8 za usiku, hebu afya utaipata wapi? Huli chakula kwa wakati utapataje nini? Kwa hiyo kuna vitu lazima wewe kijana uvitambue, na ukiambiwa wewe unacheza mpira kweli utakuwa na sifa kama unafanya vizuri. Sasa vitu vingi vizuri vizuri vinaweza vikaja vikitokeza kwako. Sasa wewe usibabaike na hivi, wewe hakikisha unafanya kile ulichoambiwa kufanya. Tunaanza mazoezi saa 1, wewe uje pale saa 12:30 unaningojea mimi nije kama nitakuwa nimechelewa. Unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu lazima uvifuatilie kama mchezaji, ujitunze navyo. Leo mimi naitwa nani? Naitwa Kibadeni. Watu wananitambua wengi. Leo Kibadeni mimi ni jioni, sasa unikute niko barabarani natembea tumbo wazi, unikute barabarani nafanya hivi. Sasa huyu sio Kibadeni yule, mbona nako? Kwa hiyo kwanza lazima ulinde ile nini uliokuwa nayo. Sasa hivyo vitu lazima mchezaji uwe navyo, na sio kwamba wewe unavyocheza vizuri watu basi uone wenzako kwamba wengine wanaocheza hawajui. Sio kweli. Wewe huwezi kuwa mzuri peke yako, lazima ucheze kama timu huo mpira. Kama unacheza mpira wewe wenzako hawakupasii pale, hawakupi, nani atakutambua? Kwa hiyo kuna vitu lazima utavipata sasa hivyo. Kuvipata hivyo vitu lazima uingie kwenye academy. Kucheza mpira wa barabarani mpaka nini utakuwaishia hivyo hivyo tu, ndio maana utakuwa wakati mwingine, lakini lazima ujitambue kwamba wewe ni nani, unawajibika nini katika hii kazi unayoifanya, unatakiwa ufanye nini. Sasa vitu vingi ukivifuatilia, lazima ukiingia kwenye hizi academy ndo zinasaidia kukutambulisha hiyo.
Mzee wangu King Kibadeni, jana nilipata wasaa kuzungumza na Faza Idi Pazi.
Ndio.
Akaniambia kwamba kipindi kile cha nyuma nyie mlikuwa mnapendeza sana. Akaniambia staili ambazo huwa mlikuwa mnapenda sana kunyoa, mlikuwa mnapenda sana kunyoa afro. Akaniambia sana kati ya wachezaji ambao alikuwa anawakubali pia kwenye staili yake ya kuvaa ni mzee King Kibadeni Mputa. Si tu kwenye kuvaa tu nje, lakini pia hata ndani ya uwanja huwa anaupiga sana. Lakini kitu kikubwa kimoja tu ambacho yeye amekipenda, alikuwa anapenda sana kwa wachezaji wa zamani ni kujichunga ama kujitunza kwa asilimia kubwa sana. Nikawa nawaza sasa vijana wetu wa siku hizi wanavaa, wanapendeza, lakini kitu kikubwa ambacho kinawaharibu sana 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 nje ya uwanja ni starehe, aidha labda starehe za kunywa pombe, labda dada zetu pia nao pia wanawaumiza kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wako ni wapi ambapo hawa vijana wanafeli?
Kama ulivyoniambia kwamba nidhamu ni jambo la kwanza.
Ndio.
Sasa nidhamu ndio sema kama mtu unaenda kama mimi ananiambia kama mimi nilikuwa tangu nacheza mpira niko kwenye swala tano, kwa sababu nimesoma madrasa, naelewa Mwenyezi Mungu anataka nini, kitu gani kizuri kifanye, kitu gani nisifanye, nafanya nini nitapata dhambi, najua. Kwa hiyo lazima kwanza ujitambue. Sasa ule uzuri wako wewe au sifa yako uliokuwa nayo sio uwasumbue watu wengine mpaka watu wanachukia. Nataka watu wakupende. Mimi nilikuwa natembea na mfuko natia labda nanunua pipi nazijaza kwenye mfuko, nikutana na watoto njiani, yule Kibadeni unawapa pipi, nafurahi. Kwa hiyo unajijenga vizuri katika ile katika nini maisha yako, kuwa na wapenzi wengi kuliko maadui. Sio kwamba maadui hakuna, maadui wapo wasiokutaka, lakini sasa Mungu anaweza akakulinda kwa lile unalofanya. Mimi nachowasisitiza vijana, kama wana nafasi kupeleka mtu kwenye ukajifunze kile ambacho kinachotakiwa wewe uwe nacho katika kucheza kwako mpira.
Ndio.
Bila hivyo utakuwa hujui, unafanya fanya vitu wewe unakasirika, unaiba, wengine wanafanya mambo za anasa ulivyoniambia, wengine wanakunywa pombe, lakini haviendi pamoja na hicho ambacho unachokihitaji. Kicho unachokihitaji kinahitaji sifa njema kwa watu waseme.
Kwa wachezaji ambao labda pengine unasema kwamba ni vyema wakapita katika academy ili waweze kupata masomo, lakini kwa hawa siku hizi tunaona unamkuta kijana amepita kwenye academy, lakini kwenye issue ya nidhamu sijui tatizo inakuwa ni nini? Ni mabadiliko labda pengine ameshatoka, amekutana Tofauti tofauti ndio kinampelekea na kuwepo hivyo.
Sasa nidhamu nasema ni malezi kwa watu, malezi yakiwa sawa sawa, haiwezekani wewe ukapotea, huwezi kupotea. Malezi ni kwambia fanya ibada, nenda msikitini, nenda si kanisani, kafanya ibada kwanza. Kule kuna maneno ya utaambiwa. Sasa yale utakayokuambiwa na ukiyafuatilia yatakusaidia. Na wallahi mimi nasema kwamba pila unalipa. Kama watoto wangekuwa wanajitambua wasingepata shida. Mimi ninao wachezaji kule nawafundisha wengine, wengine wanakuja kutoka majumbani, sio kumba wako kwenye akademi. Lakini sasa utakuta mchezaji anakuja ana leo yupo, kesho hayupo, leo anafanya mazoezi pengine hayupo. Sasa wa aina ile wana matatizo, lakini unatakiwa ufuate program sawa sawa. Ukipata program vizuri, mimi nina hakika kwamba hutopotea na utafanya hiyo kazi na utapata malipo yake. Lakini tunarudia tena, usiache kumcha Mwenyezi Mungu kwa imani ya dini yako.